Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana na wanawake barani Afrika litashughulishiwa vipi? Na tutazungumzia swala hili kwa kina. Baadaye, mataifa yaliyoendelea duniani yangali yanaendelea kung'ang'ania kuwa mshirika wa karibu wa bara la Afrika. Atakayefaidika zaidi ni nani? Kisha kutana na wakimbizi wajasiriamali katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, Kenya. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, ungana nami hadi tamati. Ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu. Twakumegea uhondo kemkem, uchambuzi, maelezo, mahojiano na maoni yako. Jina langu ni Zawadi Mudibo. Tuzungumze kuhusu ajira. Bara la Afrika lingali linakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana na wanawake. Benki ya Maendeleo ya Afrika inasema kwamba mnamo mwaka 2017 asilimia 70 ya Waafrika walikuwa na umri wa chini ya miaka 30, wengi wao wakiwa hawana ajira, na asilimia 85 ya wale waliopata kazi walikuwa katika sekta ya kazi za sulubu. Kwa hivyo ni vijana wachache mno walio na ajira au mshahara mzuri. Shirika la fedha la kimataifa IMF linasema kwamba kufikia mwaka 2035 vijana wengi Afrika watakuwa wamejiunga na sekta ya ajira ikilinganishwa na jumla ya idadi ya ulimwengu mzima. Baadhi ya mshirika au mashirika yanayojaribu kusuluhisha tatizo hili ni kama vile Mastercard Foundation ambayo inazindua mpango wake wa Young Africa Work Strategy unaopania kusaidia vijana milioni 30 kupata ajira. Na sasa naungana naye Peter Materu ambaye ni mkuu wa programu katika shirika hilo. Asante sana Peter kwa kuungana nasi kwenye Mitikasi Leo.
Asante Zawadi.
Labda utuelezee programu hii au mipango kama hii inasaidia vipi kuleta suluhu?
Zawadi, miaka miwili mitatu iliyopita tulifikia umri wa miaka 10 katika taasisi yetu.
Naam.
Tukawa tunajiuliza ni kitu gani tunaweza tukafanya duniani ambacho kitaleta mabadiliko ya kudumu. Na wote tukafikia katika hilo moja kwamba ajira kwa vijana katika bara la Afrika ndio kitu kimoja ambacho tunaweza kufanya ambacho kitaleta mabadiliko ya kudumu, sio tu kwa Afrika ila kwa dunia nzima.
Kumekuwepo na changamoto gani ambazo mumeziona ambazo utasema changamoto hii tutaweza kuikabili katika namna hii katika kutekeleza programu hii?
Kitu kimoja ambacho tuliona tulipoanza kufikiria hili swala ni kwamba hakuna kazi za mshahara za kutosha kwa vijana wetu tuliokuwa nao. Kwa sababu bara la Afrika kama unavyojua ndio lina vijana wengi kuliko bara lingine lolote duniani, lakini nafasi za kazi ni chache. Kwa hiyo kitu muhimu kuliko vyote cha kufanya kwanza ni kuwawezesha vijana kujitengenezea ajira zao wenyewe.
Kwa hivyo ni sera gani ambazo zinahitajika kutekelezwa ili kuwezesha azimio kama hili?
Kuna vitu vingi ambavyo vinawazuia vijana kuweza kujitengenezea ajira zao wenyewe. Kimoja ambacho wote tunajua ni kwamba ni kupata mtaji wa kuanzia shughuli yao. Lakini sio mtaji peke yake. Kwanza vile vile ni muhimu kuweza kupata yale mafunzo ya kiufundi ili mtu aweze kufanya kile anachotaka kufanya. Na pili, vijana wengi wanaanza shughuli zao lakini wanashindwa kuziendeleza kwa sababu hawana maarifa ya kutosha ya jinsi ya kuendesha biashara. Kwa hiyo lingine ni kuwasaidia katika kujua namna ya kuendesha biashara ili ziweze kufanikiwa. Na sisi katika taasisi yetu hilo tunaliwekea kipaumbele kabisa katika.
Asante sana Peter kwa kuweza kutufafanulia swala hilo zima. Peter huyo kutoka Mastercard. Kwa sasa tutupie macho taarifa nyingine za biashara zenye kuvunja kingo. Mamlaka ya jiji au ukipenda jiji la Addis Ababa imepiga marufuku uendeshaji wa pikipiki jijini humo ikilenga kupunguza uhalifu. Serikali hiyo inasema kuwa wizi ambao sasa umekithiri unasababishwa pakubwa na waendeshaji pikipiki. Na asilimia 80 ya wanafunzi wa vyuo vya sheria nchini Kenya wamefeli mtihani wa kuadhimisha au kuwaidhinisha kuwa mawakili ambao waliufanya Novemba mwaka jana. Matokeo hayo yalitolewa na Baraza la Elimu ya Kisheria yalionyesha kuwa waliopasi ni asilimia 20 tu.
Tuangazie sekta ya madini ambapo benki tano za Afrika zimeungana kufadhili kampuni ya madini ya almasi kutoka Marekani, De Beers, kwa kiasi cha dola milioni 375. Fedha hizi zitatumiwa kujenga meli ya kuchimba almasi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, tunakutana na wajasiriamali wanaochipukia kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Kongamano la kibiashara kati ya Marekani na bara la Afrika limeng'oa nanga na jijini Maputo huko Msumbiji. Kuna marais 10 kutoka humu barani wanaohudhuria. Na kutoka Marekani viongozi wa biashara, makampuni ya kibinafsi, wawekezaji na maafisa wakuu wa serikali nao pia wamefanya nini? Wameweza kuwa ni miongoni wa wale wanaowawakilisha. Sekta zenye kuangaziwa katika mazungumzo ni kama vile, na nitakueleza hivi punde, uboreshaji miundombinu ambao Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji ameitaja kuhitaji ufadhili wa dola bilioni 108. Swala ibuka ni mbona ulimwengu mzima unababaikia uwekezaji Afrika? Tukisonga mbele ni kwamba Marekani imetenga dola milioni 50 katika mpango wake wa Prosper Africa unaowekeza katika kustawisha viwanda. Na tayari kampuni ya kawi kutoka Texas, Anadarko Petroleum, itaanza kujenga kiwanda cha kuzalisha gesi kwa takriban dola bilioni 20. Najumuika naye sasa mwanahabari mwenza Peter Wakaba tujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Wakaba, Afrika imekuwa ni kama mwanadada ama binti ambaye anataka kutolewa posa.
Tena ni kama kipusa ule bora kabisa katika kijiji kidogo. Kila mtu anajaribu bahati yake.
Naam.
Na kile ambacho kinaibuka kwa sasa ni kuwa Afrika imefikia mahali ambapo tunaweza kusema ni mahali ambapo ulimwengu mzima unatazama. Na sharti ni lazima kuna kitu ambacho kila mtu anatafuta hapa. Sasa tujiulize ni nini?
Tumeona Urusi na Marekani sasa wanang'ang'ania hii nafasi, wanasema kwamba Uchina imekuwa ikikuwa na mwingilio. Unadhani wataweza kumenyana na China?
Ukikadiria pesa fedha ambazo zimeweza kuwekezwa Afrika nzima, Uchina, miaka miwili mitatu iliyopita bilioni 60 dola. Ukiangalia fedha ambazo Marekani inajaribu kuwekeza ni hafifu ukilinganisha. Na kwa hivyo tuseme ushindani upo, lakini Uchina iko katika nafasi ya mbele.
Kwa hivyo Afrika unadhani itanufaika kivipi, na hasa vijana wajasiriamali ambao wanataka kupata hizi nafasi?
Kwanza kabisa ni tujaribu kuangalia sekta ambazo mababe hawa wa ulimwengu wanajaribu kuingia. Marekani umeona inatafuta kawi, mafuta. Uchina imejaribu muundombinu, infrastructure. Afrika nijiulize, katika mipangilio hii itaweza kufaidika vipi ili kuboresha maisha ya Waafrika na pia kupata hela angalau kidogo.
Na hicho ni kibwagizo. Shukran sana Peter Wakaba kwa tathmini hiyo. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR linasema idadi ya watu wanaolazimika kuhama makwao kutokana na migogoro tofauti imeongezeka na kufikia zaidi ya milioni 70. Leo ikiwa ni siku ya wakimbizi, tunaangazia kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mwa Kenya, ambapo baadhi ya wakimbizi wanaendesha biashara zinazowazalishia fedha. Tizama.
Sasa watu wanawakishiwa asubuhi, nazima saa 6, tena naanza saa 9 kuwakishiwa, nazima saa 12, saa ile watu nafunga shop.
Kwa samaki ni kitu yenye haiwezi nini, nataka baridi mingi sana. Hata kukitokea challenge ya stima ya generator, tunajipanga, tuko na generator ndogo yenye tunaweka mafuta na tunasukuma hivyo.
Sasa data ilikuwa slow, hata mimi mwenyewe nimeona data ilikuwa slow, hana high speed. Lakini wakati anafika kwa hiyo cities, anapata kwa internet ana run kwa haraka haraka. Watu wana discourage you, wanakusema usifungue biashara, labda juzi, labda kesho kutwa anatoka kupata process. Lakini mimi nimechukua kwa fikiri ile tofauti kwa kwake. Nimeanzia biashara yangu, hakuna haja kuongojea kwa process, hakuna haja kuongojea kwa hiyo ration. Nimesema nimejaribisha kwa maisha yangu. Sasa tena nimefaulu sahi.
Taarifa nzuri hiyo kutoka Kakuma, kumaanisha kwamba akili ni nywele, kila mmoja ana zake. Kwa hivyo ukilalia zako utajilaumu mwenyewe. Tukisonga mbele ni kwamba iwapo ilikupita katika gazeti la Daily Nation la Kenya, mmoja wa aliyekuwa mgombea urais nchini Kenya ametiwa mbaroni baada ya polisi kupata kilo 445 za bangi katika gari lake. Na utakumbuka kwamba Kenya na Tanzania ndio baadhi ya mataifa katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo yanaongoza katika uvutaji bangi, na bangi haijahalalishwa. Tukisonga mbele ni kwamba tutasalia katika masuala ya bangi, na kampuni ya Together Pharma Limited kutoka Israeli imeripoti kwamba imevuna zao la bangi kutoka Uganda licha ya tangazo la serikali kwamba ilikuwa imesitisha leseni ya kampuni hiyo. Na katika nchi hiyo kumekuwa na mazishi ya aina yake baada ya jamaa mmoja kuzikwa na magazeti karibu kaburini uniradi, kulingana na mapenzi yake alipokuwa hai. Jamaa huyo alipendelea sana kusoma magazeti ya The New Vision na Bukedde. Tuangazie kwa kifupi taarifa tulizowaletea. Tumeangazia tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana na wanawake barani Afrika na suluhu zake. Na pia tumekutana na wakimbizi wajasiriamali ambao wanafanya biashara ili kujitegemea kifedha na kusaidia jamii. Kisha tumekutana na wakimbizi wajasiriamali katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya, kaskazini mashariki. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mwisho wa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Zawadi Mudibo. Panapo majaliwa, hiyo kesho inshallah.